Timu imejiandaa vizuri. Na believe na I have the trust na the boys kulingana na vile wamefanya mazoezi this week. They wako na that hunger, wako na that the focus and the spirit to get the fans and the community and the team at large 3 points. I think their first 3 points of the season tutapata hii weekend. Yeah, anaweza sema it's all about the mind, the mindset. The mind ikiwa sawa, I think results zinakuja. So far tumejaribu kuwork on their mindset and lazima wajue the team is big. The team is big than an individual na wanaona mahali tuiko. So na hakuna mtu mwingine atatoa timu hapo chini isipokuwa the players ambao tuko nao, na tumeongea, wanaongea na wametuassure na wameassure the technical bench, the team ya kwamba weekend watapata point zao za tatu za kwanza. Yeah, I think mimi naweza sema Gor ni jina. Gor it's a name. It's a good team, nasema ni team poa, imewakilisha Kenya for long na ni team iko kwa ligi. Na mimi naweza sema hakuna timu kubwa kwa hii ligi. All of the teams ambazo zinacheza KPL zote ni kubwa. Ya walikuwa na strategy yao wakicheza na Gor, they are facing us. I think they'll come with another strategy, but sisi pia tumejipanga and I believe and I still repeat ya kwamba these are our first 3 points of the season. Yeah, naweza sema tu we need their support. We need their support despite kuna kwa na hizo criticism. Hizo criticism at least zikuwe positive, we grow through those positive criticism. So we just urge the fans to support us. Kuna moments team itakuwa chini, kuna moments team itakuwa juu. So tunahitaji moment zote, wakati team iko chini, wakati team iko juu. Na believe at the end of the day tutakuwa tunawapatia a smile on their face. Yeah, naweza sema team ili sign a good number of players na kuko na depth nzuri kwa team. So mi naweza sema majeraha ni kitu iko kwa kila team, na ile team the players ambao tuko nao wana step in vizuri. Tunashukuru kwa zile recoveries zimekuwa kwa team na the team is okay, the depth kwa team iko poa. Ni kuomba tu mashabiki, we need their prayers and their support, the results itakuwa poa. Hakuna pressure, it's first match live, first match 3 points. Hiyo nayo nimewassure watapata tabasamu, they'll get entertained and they'll get positive results and at least wakirudi nyumbani pia watafeel they have a team to support. Na this time round I think and I believe we won't let them down.
Mimi kitu naomba mashabiki wenzangu wa timu kubwa ya Shabana wajitokeze on Sunday kuona our first 3 points being secured at Gusii Stadium after 18 years. Tunawahakikishia mashabiki wetu there will be enough security. We are aware management has done something. Hata mkuja hata muone JSU vile inafanya kazi yao, but tunaomba tu tulivu. Come buy your ticket, have your seat na furahia timu yetu ya Shabana. Na mimi leo nimekuja hapa ku witness vile players wetu wana train. Actually our players, they have the momentum and we are sure that we are going to win this match. So karibu nyote on Sunday tuone vile timu yetu ya Shabana inachapa wale wenzetu kutoka Nairobi City Stars. Asanteni sana.